Naitwa Elibariki Masakia. Ni kaimu mkurugenzi katika kituo cha utafiti wa mifugo Tanga, kwa kifupi kinaitwa TALIRI-Tanga, Tanzania Livestock Research Institute. Shughuli za taasisi ni kufanya utafiti wa mifugo, ikiwa ni maana ya kwamba uzalishaji, malisho, uzalishaji vyakula pamoja na mazao mengine yatokanayo na mifugo. Utafiti unalenga zaidi kutatua changamoto zinazowakabili wakulima, hasa wakulima wadogo wadogo, kwa kuwa wao ndio wanaochangia kiasi kikubwa katika upatikanaji wa mazao ya mifugo. Kwa hiyo lakini tunapofanya shughuli hizi tunakuwa na ufadhili wa serikali. Katika ufadhili wa serikali, mdau mkuu amekuwa ni COSTECH.
Tunawashukuru sana COSTECH, wametuletea miradi zaidi ya mitatu ikiwemo jengo la maabara, ikiwemo mizani ya kupimia uzito wa wanyama pamoja na nyumba ya kuendeshea mifugo kama kuku. Miradi hii ilikuwa na hitaji hilo kwa sababu kwa mfano kwenye mradi wa maabara ya lishe lilikuwa ni jengo la zamani sana. Hii taasisi ni ya muda mrefu, ya tangu miaka ya 50 na kitu. Kwa hiyo ile jengo lilikuwa chakavu na vifaa vyake vyote pia vilikuwa ni chakavu. Kwa hiyo tuliona ni wakati mwafaka kuwasiliana na COSTECH na tunawashukuru COSTECH kwa kutusaidia. Tunawashukuru COSTECH kwa ufadhili wa mizani. Mizani tuliyokuwa nayo mwanzo ilikuwa ni ile mizani ya kusogeza kwa mawe. Ni teknolojia ya zamani sana, iko chakavu, ilihitaji matengenezo ya mara kwa mara, kwa hiyo ilitumia fedha nyingi. Kwa hiyo tukaiomba COSTECH itusaidie mizani ambayo ni digital, ambayo inasoma uhalisia wa uzito wa wanyama. Uzito wa wanyama katika tafiti ni kitu muhimu sana. Tafiti tunazofanya ili umwambie mfugaji ng'ombe huyu anakuwa kwa kilo ngapi kwa siku, au akimchukua ng'ombe wa miezi 3 baada ya miezi 6 atakuwa na uzito gani, lazima uwe umempima uzito. Ukitaka kufanya matibabu lazima ujue uzito wa mnyama. Na wakati wa kuuza kama ni kwa ajili ya nyama, ili usimpunje yule anayenunua au wewe unayeuza usijipunje, lazima ujue uzito halisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana COSTECH, tumepata hiyo mizani, tunaendelea kufanya nazo kazi.
Kituo hiki sisi kama sehemu ya utafiti tuna shamba la mifugo, na shamba hili linazalisha maziwa, lakini wakati mwingine pia tunazalisha na nyama. Kwa hiyo tukadhani ni vema pia tukawa na chumba cha ubaridi, yani kwa maana ya cold room. Kwa hiyo tuliomba pia COSTECH wakatuwezesha tukajenga chumba cha kuhifadhia vitu vya namna hiyo, yani kwa maana ya cold room. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yalitusukuma sisi kuomba kuja na wazo la kuomba mradi uweze kutekelezwa hapa kituoni.
Tulikuwa na banda la kuku hapa la miaka mingi sana, ambalo tulipata matatizo makubwa sana wakati tukifanya tafiti za hawa kuku wa kienyeji kwa kuvamiwa na wanyama hawa wa porini waharibifu tunawaita predators, kwa sababu jengo lilikuwa limechakaa sana, lilikuwa linavuja, bati zilishaoza. Na COSTECH mlivyokuja kuliangalia, mkaamua kutusaidia kuwasaidia wafugaji wa hii kanda ya mashariki. Na kwa ujumla jengo hili la kuku limeleta manufaa makubwa sana, kwa sababu tulikuwa na vijana hapa tunaita ni incubation center ya vijana, walikuja kujifunza miezi 6 wakifadhiliwa na UNESCO. Kama hilo jengo lisingekuwepo, ule mradi usingeweza kufanya kazi. Wale vijana wameshahitimu na wamekuwa ni vijana ambao sasa hivi wako katika hii kanda ya mashariki, wanawasaidia wafugaji wengine wa kuku namna bora ya ufugaji wa kuku, kwa sababu tumeshatoa vijana wengi kama tunaosema youth incubation ambao walikuwa 6, wameshakuwa ni train of the trainers, lakini pia vijana wanaotoka katika vyuo vikuu na hivi vyuo vya kati vya certificate na diploma Tumekuwa tukiwapokea wengi sana. Hadi sasa tumeshafikisha zaidi ya watu kama 1000 hivi na kitu katika wanaotoka vyuo vikuu, lakini wafugaji pia kutoka kanda hii ya mashariki. Kwa upande wa uchumi hasa kwanza wa familia au tunaoita smallholder farmers, kwa sababu tumewafikia wengi sana. Tumewatoa kwenye ile level ya chini sana ya uzalishaji, wameingia kwenye level ambayo ni ya kati. Sasa hivi wana uwezo wa kuendesha familia zao vizuri. Ukienda pia utakuta wanasomesha watoto wao bila shida, afya zao na familia ziko vizuri, wana uwezo wa kukopa kwa sababu wanaaminika, wana kitu ambacho wanacho mkononi. Mtu kama ana ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa maziwa ni milioni 2, milioni 2.5, ndama ni milioni 1 mpaka 800,000. Na kama anaweza kupata ndama kila mwaka, maana wale tunaowafikia tunawapa pia elimu ya uzalishaji na uzaaji wa hao wanyama, wanapata hao ndama kwa mwaka mmoja, kila mwaka anaweza kupata ndama, na vifo vya ndama tumevipunguza sana. Kwa hiyo katika kuuza maziwa na kuuza ndama na kupata mbolea, uchumi wao kwa kweli umeboreka na afya zao ni tofauti kabisa na wale ambao hawafugi. Kwa ujumla kiuchumi, kwa sababu wao haya maziwa wanapeleka kwenye kiwanda. Kiwanda pia kimenufaika na uwepo wa sisi na hao wafugaji, kwamba wanapata raw materials za kuendesha kiwanda. Kiwanda kimeajiri watu wako wengi tu. Hawa wafugaji wenyewe kuna ambao wameajiri pia watu. Na kwa sasa hivi kwa sababu ya elimu ya malisho, kuna wafugaji ambao pia wanauza mbegu za malisho, kuna wanaouza majani haya kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo kipato cha fedha kimeongezeka pia katika familia zao, kitu ambacho kisingekuwepo kama sio COSTECH kutuwezesha sisi kuendesha hii miradi ya kitafiti hapa. Maana miradi ya kitafiti sisi tumeigawanya katika sehemu mbili. Kuna miradi inayofanyika katika kituo tunayoita on station, lakini kuna miradi hii ambayo tunaipeleka kwa wafugaji na kufuatilia inaitwa on farm, yaani kule kwa mfugaji mwenyewe. Hao wataalamu ambao wako katika kituo hiki tunaita outreach program, tunaenda kuwatembelea, na wengine wanakuja hapa tunafanya mafunzo. Wakishafanya mafunzo tunafuatilia pale walipokuwa mwanzo na kadiri wanavyoendelea hali zao zimeendeleaje. Kuwezeshwa kwetu kumetuwezesha pia sisi kufanya tafiti za malisho, kujua lishe ambayo iko ndani yake, ubora wa lishe ambao uko ndani ya haya malisho ni kitu gani. Lazima ipitie maabara. Tumewasaidia wafugaji kwa kuwapelekea hizi teknolojia za malisho kwa bei nafuu kabisa ambayo wao wanaweza, na wengine tumewapa kabisa kwa ruzuku. Wanakuja kufanya mafunzo hapa. Malisho mengi yameenda kwao, hasa ambayo yanastahimili ukame haya na yenye viwango vikubwa vya ubora. Tumewafikia wengi kuanzia Morogoro, Dar es Salaam, Pwani na hapa Tanga. Ukienda Lushoto, watu wa Lushoto kuna maeneo wameyapa majina kabisa ya hii taasisi yetu. Kuna watu wamewapa majina hata ng'ombe wanaitwa TALIRI kwa sababu ya teknolojia zile ambazo tumezizalisha hapa kwenda kuwasaidia. Kuna ambao walikuwa wanatoa lita 2 za maziwa, lakini walikuja kushangaa baada ya kupata yale malisho yale na kuwaonyesha namna ya ulishaji, ng'ombe wamekuja kutoa mpaka lita 15 kutoka kwenye lita 2 kwa siku. Kwa hiyo wanashukuru hiki kituo sana, na ujue katika hiki kiwanda chetu cha maziwa hapa Tanga kina upungufu mkubwa sana wa maziwa kwa siku. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuelimisha watu, kuwapatia teknolojia zinazofaa ili waweze kuzalisha kwa wingi, ili kiwanda pia kiweze kupata malighafi. Na tunapoongelea lishe ya wanyama sio kwa ajili ya kituo hiki tu, ni kwa ajili ya wafugaji wa kanda hii ya mashariki ambayo ina mikoa minne: Tanga, Pwani, Dar es Salaam na Morogoro. Kwa hiyo kuwezesha kituo hiki ina maana kubwa sana katika ufugaji wa mifugo kwa wafugaji wetu, hasa wafugaji wadogo wadogo katika kanda hii. Kuongeza tija katika uzalishaji, kuongeza maziwa, kuongeza ukuaji, kuwa na wanyama ambao hawaumwiumwi kwa kila wakati. Matarajio yetu ni makubwa sana kwa kweli. Kupitia ufadhili wa COSTECH na fadhili nyinginezo kwa kuandika tungo za kupata fedha, Na kwa sababu sheria inatutaja sisi kwamba ni Center for Excellence ya uzalishaji wa teknolojia za ng'ombe wa maziwa, tunataka tuwe kweli ni Center for Excellence, yaani tujulikane katika nchi nzima, Afrika Mashariki hii na Afrika kwa ujumla na duniani, kwamba ukija Afrika utaelekezwa kuja Tanzania kwa uzalishaji huu wa hizi teknolojia. Tumeshaanza kwa level ya nchi, lakini pia level ya Afrika Mashariki. Tuna teknolojia hizi ambazo tunazozalisha sasa hivi, tunataka kwa mfano hizi za malisho. Tuna malisho ambayo tumeshayaandaa kwa ajili ya utoaji wa mbegu. Hizi mbegu tunataka ziwe ni mbegu zitakazo supply katika Afrika Mashariki nzima. Hiyo miradi inaendelea, karibu tutafikia mwisho. Tukifika mwisho basi tutatoa hizo teknolojia. Kwanza napenda kuishukuru sana serikali ya awamu ya tano. Imekuwa ikiangalia mambo ya msingi kabisa, na unapokuwa unawasiliana nao kupitia kwa mfano COSTECH, tumekuwa tukisikiwa. Maana ni mara nyingi COSTECH imekuja hapa kuja kuangalia mazingira halisi, imekutana na wafugaji, imekutana na wataalamu wetu, na ndio maana tumeweza kupata hii miradi. Tunaiomba serikali kupitia COSTECH iendelee kufadhili hii miradi hii pamoja na mingine, kwa sababu unaofadhili kituo kama hiki unafadhili wafugaji wote wa ukanda huu wa Pwani na kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu kuna teknolojia ambazo pia tumezalisha hapa zimeenda mpaka ukanda wa magharibi kule. Kuna teknolojia zimeenda Mwanza, zimeenda Musoma kutokea kwenye kituo kama hiki. Na hiki kituo ndio Center of Excellence ya Dairy kwa Tanzania.